Kwa kawaida, hospitali ni sehemu ambayo huwafanya wagonjwa kuwa na afueni, kwani wao huhakikishiwa usalama wao wanapoendelea kupata matibabu bora. Lakini ni nini kinatokea wakati ambapo wagonjwa hawahisi salama tena hospitalini, kutokana na ukosefu wa usalama na kudhulumiwa na wanaopaswa kuwasaidia kupata nafuu? Wiki iliyopita kisa cha kutamausha kilitokea katika hospitali ya Pandya mjini Mombasa, ambapo mgonjwa alinajisiwa na daktari alipokuwa ameenda kupokea huduma za matibabu. Daktari huyu hata hivyo alifikishwa mahakamani na anatarajiwa kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
The accused is a clinical officer at Pandya Hospital and the victim was a patient.
I will admit the accused person to a bond of Kenya shillings 500,000 with one surety of similar amount. We will mention this matter on 17th of February before this court for pre-trial.
Lakini si hayo tu. Siku ya Ijumaa wiki iliyopita, mgonjwa mwingine aliyekuwa amelazwa katika hospitali ya Kenyatta aliuawa kinyama. Swali kuu likisalia kuwa ni nani aliyetekeleza unyama huo katika hospitali ambayo inatarajiwa na usalama wa hali ya juu. Usimamizi wa hospitali hiyo ukidokeza kuwa wanashirikiana na idara ya upelelezi kuhakikisha ukweli unawekwa wazi.
CCTV cameras were working. It is not known to us whether the threat was from outside or from within.
Visa hivi ambavyo vinawakilisha visa vingi vinavyoendelea kutendeka bila kujulikana, sasa vikiibua wasiwasi miongoni mwa Wakenya wanaoeleza kuwa utovu wa usalama katika hospitali unachangia kwa visa hivi kutokea. Wakenya wakitaka serikali kuwekeza mikakati ya kuhakikisha usalama upo sawa na wanaohusika katika visa hivi kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kutoka county kupanda mpaka national government. Ni lazima kila mtu ajulikane anakuja kufanya nini, kwani security ni ya nini? Hata hospitali zenyewe ukianza kuibiwa huko ndani, si ni hiyo pia ni security na ni safety.
Mikakati yenye inafaa kuwekwa ni CCTV zikuwe sawa na wenye wanalinda hiyo premises ya hospitali ikuwe sawa. Ikiwa sawa, mambo itakuwa mzuri.
Tayari baadhi ya viongozi nchini wametoa onyo kali kwa wahudumu wa afya kuhakikisha wanawahudumia wananchi vyema, la sivyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Mimi nataka kuambia madaktari wote wa Embu County, doctors, clinic officers, nurses, lab technicians, all the health workers of Embu County. If you are on duty, kama wewe ndio uko on duty in a hospital, tutaanza kutuma timu ya kuzunguka mahospitali bila kuwaelezea, kuangalia kama uko kazi ama uko kazi.
Mary Kyalo, Undugu TV.